Friday Night Live ya EastAfricaTV ndo hii ambayo unaitazama. Nikwambia mwanzoni nitazungumza na Tonya Time pia, Tonya mbili yuko hapa tayari. Tonya, karibu sana mzee wangu. Video ya hiyo hiyo tayari iko hewani sasa hivi ninavyozungumza. Ni aje Tonya Time?
Mbua kweli mwanangu.
Una salamu zozote za Tanga mzee? Kutoka hapo ujue naingia Tanga hapo.
Pita pale
Kwa hiyo kama kuna salamu zozote ama kuna maagizo ya nyumbani si mbaya ukanipatia.
kwa Bizura pale kwa Bizura tukapige mchele nazi pale, ni lazima ufike.
Kama sasa vizuri, but hiyo kesho mida ya mchana mchana inabidi tupige wali nazi pale, haragwe, wanasema haragwe la kukata.
Order. Order. Imeisha hiyo president, imeisha.
Si mmoja tu. Mama twaja. Bana, tuandalie na chai ya mchai chai.
Imeisha hiyo mboa. Imeisha mboa.
Nyumbani pale.
President tena hiyo imeisha.
Amini mwanangu.
Imeisha.
Album tayari imetoka eh?
Album tayari leo imeingia rasmi. Lakini leo pia badala ya kuingiza album hiyo hiyo featuring Jinako, lakini tumeachia nyingine inaitwa Kanika nikiwa na Christian Bella.
Okay. Kanika. Mawe tu.
Yes.
Watu wanayataka mawe na sasa mawe yanakuja mawe tu.
Watu wanataka mawe, inabidi.
Album ina ngoma ngapi? Inapatikana vipi? Maana watu wamekumiss Tonya, wanataka kukusikia zaidi.
Album ina ngoma 9 na tayari nimewekea link pale, lakini inapatikana kwenye platform tofauti tofauti zote. Lakini wakipita kwenye nani yangu kwa haraka watanyakua link pale, watapata mizigo yao yote, na tayari nimeshawekea tayari.
Oh yeah. Mizigo inapatikana ya kutosha.
Kwa hivi tunavyoongea, yani wakiingia tu wanapatana na mazaga yao.
Umechukua muda gani kuandaa album yako? Kwa sababu unajua process lazima zitakuwa zinafanyika ili kupata kitu kizuri kama hiki.
Kiukweli albamu yangu imenichukua kamda kidogo, lakini hasa hasa kwenye kipindi kigumu cha matatizo ya corona. Nashukuru Mungu ametuepusha Tanzania, tumebaki salama. Lakini kile kipindi kwa ajili ya uoga, kusikiza maagizo ya serikali, tusitoke, tusizurure, tusiwe na vikao vingi vya nje. Kwa hiyo nikajikuta ndani nafanya vitu vingi sana, na project zilizokuwepo zikanilazimu nikalimisha album kwa wakati huo mgumu ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo pia ni fursa tumeitumia wakati matatizo yapo, lakini kuna fursa zinajitokeza ndani yake.
Sure, maana ukikaa ndani unakuwa na muda mrefu zaidi, unachora zaidi na unapata utulivu.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ukiwa na utulivu unaweza kufanya mambo mengi mazuri.
Kabisa President.
Ijame, kama umemiss Tonya, hivyo album tayari iko sokoni. Inaitwa vipi?
Makinika
Makinika. Makinika ya umakini.
ya umakini, lakini aha.
Theme ndio hiyo ambayo inapatikana kwenye hizo hata ngoma za album, ama umeita tu Makinika alafu pana materials tofauti?
Aha. Aha. Tumeita Makinika kwa sababu ya mafunzo ya nyimbo ambazo tumeziweka. Nyimbo zenyewe zina elimu kubwa. Ziko za kuburudisha, kufundisha, kuna nyimbo za kila aina. Kwa hiyo ukizisikiliza kwa ujumla wake zinakumakinisha. Yaani unakuwa mtu makini, umeelewa. Kuna nyimbo za kila za idara. Maisha halisi ya Mtanzania au ya kidunia, maisha halisi ya makazi tunavyoishi, kifo mbele yetu na vitu vingine tofauti, kukumbushana na vitu vingi sana tumeongea.
Basi ndo hiyo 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 hiyo.
Yeah.
Tonya mzee wangu na hit song nyingi, yani natamani usiku fulani tuupate hivi, tukae chini tutulie sehemu fulani adhimu. Tonya tuimbie pale mangoma mengi mno.
Kweli President.
Hiyo swala inabidi lifanyike hilo mzee wangu.
Mitsubishi President,
Una madini ya kutosha sana.
tumekupa choo kikubwa hicho. Kwa hiyo President ukisema basi limepita.
Hatari sana. Limepita hilo.
Kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Tex Bubu mtoto Uwoya huyo hapa yani. Mpya kabisa. Hivi mnazungumza kweli ama mlishamalizana?
Mwanangu, mwanangu sana. No, mwanangu.
Ulimtoa wapi? Ulimpata vipi wakati ule?
Irene mara kwanza tulikuwa wote tuko kwenye industry moja, tunashirikiana vitu vingi. Napenda sana movie za nyumbani. Nilianza kuwa shabiki wake muda mrefu, naye akawa shabiki yangu muda mrefu. Kwa hiyo mara ya kwanza kumuingiza kwenye hii mambo, tulikaa tu mahali nikamwambia Irene, we chuma sana.
Hatari, tunafanyaje sasa?
Nikikuweka hapa mambo yatakuwa bambam sana.
Ndio.
Lakini naye pia alikuwa anatamani kufanya hiyo vitu nini, lakini amefanya kitu kizuri. Mimi na appreciate sana kwa kile alichokifanya Irene.
Sure. Bana Irene.
Sababu ile part yake moja ilikuwa kama movie. Sehemu pale anavuta nini nini kwenye gari nimemfuma, ilikuwa movie kabisa.
Sure.
Kwa hiyo naheshimu sana alichokifanya.
Kwa sababu hata wakati ule kitu ambacho amekizungumza ndio ilikuwa maisha fulani, unakutana na mtoto mchana Tanda vizuri, heshima na adabu, lakini giza linapoingia anakuwa mtu tofauti kabisa, anabadilika.
Anabadilika
Ukaja ile tafsiri ya taksibubu.
kabisa.
Umeshafanya yako mzee, ushamaliza yani. Sasa hivi wazee mna relax, mnagusa tu, au sio?
Salute bro.
Sema uaminifu pia bonge la ngoma. Imeendelea kuwa ngoma bora kwangu kwa muda wote, kwa ina hisia sana na hata issue ambayo umeizungumza ndani ya huo wimbo.
Naelewa bro. Sure, sure bro.
Lakini vile vile shukran pia kwa kutupa kazi kama Dunia Mapito.
Naelewa.
Ni wimbo ambao tumeendelea kuutumia kujifariji, ingawa content yake ya muda mrefu, ila mpaka sasa bado tunaendelea kuifurahia tukiisikia.
Dunia mapito. Yep. Yeah. Yeah.
Na hivi juzi kati tuliitumia pia kwenye msiba wa mzee wetu.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo umeandika kitu ambacho kinaendelea kuishi.
Shukran sana.
Sema kwenye Dunia Mapito kuna maswali ulikuwa huna majibu. Unapoulizwa maswali ya kwamba duniani vipi, bifu zimeisha, kazi zangu zinalipa familia yangu, ni maswali ambayo alikuwa anakosa majibu, lakini sijui kama ushapata hayo majibu. Lakini vile vile bado kwa miaka hii tunahitaji ngoma kama hizo, kwa sababu tuna fight sana panapotokea matatizo, kuanza kutafuta mafaili ya zamani wakina Matonya waliimba nini.
Sure.
Nini tatizo?
Kwa kweli kwanza ulichokisema ni kikubwa zaidi, na hicho kinaleta faraja kuona ukubwa zaidi. Alafu siku hizi pia tumeingia kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kuna vitu vinapeleka watu mbio sana, wanashindwa kukaa na kufikiri kwa ukubwa ule ambao tulikuwa tunafikiri kwa muda mrefu. Sometimes unaweza nikafikiri nikafanya kitu alafu nikakileta kinapokelewa, lakini sio kwa ukubwa ule. Lakini kuna vitu vyao vya kidigitali wanavitaka.
Hatari.
Kwa hiyo hiyo kidogo nayo umeona chorus fulani unagusa tu kidogo, lakini melody ziwe kali, basi wanakupokea vizuri.
Ndio hiyo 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 hiyo. Amini mzee wangu. Basi mimi nikuache Tonya Time.
Shukran sana.
Unaelekea wapi sasa hivi kutoka hapa?
Mimi sasa hivi nitakuwa nampeleka mama kidogo mahali hospitalini, alafu nikitoka pale nitarudi.
Hospitali anaumwa?
Kidogo hayuko sawa.
Nini tatizo?
Nafikiri magonjwa kina mama haya, pressure na nini vitu kama hivyo.
Basi mpe pole sana.
Shukran sana.